Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji ina wajibu kisheria kuhakikisha kuwa pamoja na mambo mengine, kuwa maslahi ya watumiaji na watoa huduma za usafiri yanalindwa ili kuwepo na huduma endelevu ya usafiri ulio bora na salama na wenye kukidhi mahitaji, pamoja na kujenga na kulinda mazingira mazuri ya kuvutia kwa watoa huduma ili huduma ya usafiri inayotolewa iwe katika kiwango na gharama zinazoendana na huduma zenyewe. Ndugu waandishi wa habari, ongezeko hili la nauli kwa gari za abiria linakusudia kupunguza gharama za uendeshaji kwa wamiliki wa gari za abiria kutokana na kupanda kwa gharama mbalimbali ili waendelee kutoa huduma kwa wananchi, kulinda ajira za madereva na utingo na kuwepo kwa usafiri endelevu kwa wananchi. Ikiwa nauli zitaendelea kubaki kama zilivyo sasa hivi, wamiliki wa gari za biashara wataendelea kupata hasara na hatimaye kushindwa kutoa huduma kwa wananchi, hali inayopelekea matatizo ya usafiri kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2019, nauli za gari za abiria zinazotoa huduma katika miji na vijiji kwa Unguja na Pemba zitaongezeka kwa wastani ya asilimia 3.5 mpaka 40. 3.5 mpaka 40, hiyo ni asilimia itakayoweza kuongezeka kutoka nauli za zamani. Na kwa gari zinazotoa huduma kwa usafiri wa mijini Unguja na Pemba zitaongezeka kwa wastani wa asilimia 12 mpaka 33. Aidha, ongezeko hilo nauli mpya za magari za abiria kwa Unguja na Pemba kwa masafa zitakuwa kama ifuatavyo. Hilo linategemea umbali wa njia, kiwango cha zamani na kiwango kipya ndicho tutakachokieleza. Hili zaidi limeangalia umbali wa eneo ambapo gari inaanza na kumalizikia. Kwa mfano kama kilomita kwa mjini, tuseme mfano. Kwanza lazima tufahamu kwamba tuna magari aina mbili. Kuna za mjini, kwa mfano Unguja mjini Magharibi. Huu ni mji, kwa hiyo wao wanatumia zaidi daladala. Lakini kuna na magari ya mashamba. Zile gari ambazo zinakwenda na kurudi, ambazo katika umbali mrefu. Sasa kwa Unguja kuanzia kilomita 0 mpaka 12 zamani ilikuwa shilingi 300. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai itakuwa ni shilingi 400. 400. Kumeongezeka shilingi 100. Tukijitizama sasa kwa njia zote nitakazozitaja, kwa mjini Magharibi kumeongezeka shilingi 100 tu. Kwa hiyo kuna nauli ilikuwa 300 itakuwa 400, ile ilikuwa 400 itakuwa 500, ile ilikuwa 500 itakuwa 600, ilikuwa 600 kuna baina ya kilomita 19 mpaka 21, nafikiri hiyo ni sehemu ya magharibi zaidi. Wale walikuwa wanatoa nauli 800, kwa hiyo watakuwa wanatoa 900. Kwa hiyo hizo ndizo zitakazokuwa kwa ajili ya mjini Magharibi ambapo daladala zinatumika. Na kwa Pemba wao kiwango cha zamani ilikuwa 300 na kiwango cha sasa kitakuwa 400. Hiyo inategemea kilomita 0 mpaka 7 na 8 mpaka 12 ni kutoka kwenye 400 mpaka 500. Tukiangalia mazingira ya Unguja na ya Pemba kidogo yako tofauti, kwa hiyo hata nauli zao kidogo huwa zinatofautiana kulingana na hata safari, wingi wa safari wanazokwenda na umbali wa maeneo kutoka mji mpaka mji. Kwa hiyo zinatofautiana kulingana na mazingira hayo. Lakini sasa kunakuwa na usafiri baina ya mji na vijiji, yaani yale magari ya shamba sasa, kutoka kwenye mji mmoja kwenda mji mwingine, kutoka kwenye mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kama hapa Unguja wanatoka kaskazini wanakuja mjini Magharibi, wanatoka kusini mjini Magharibi, tunatoka huku kwa utaratibu huo. Tofauti na miji ya Pemba ambayo wana miji iliyogawika sehemu tofauti, Wete, Chake, Mkoani, yote ni miji.
Kwa hiyo tukiliangalia hilo kwa magari ya shamba, pia nako nauli nyingi zimepanda kwa shilingi 100 tu. Kama ni 400 ilikuwa inakwenda shamba, basi itakuwa 500, ambayo ni kilomita 0 mpaka kilomita 10. Ukianzia 11 mpaka 16 ilikuwa 500, sasa hivi itakuwa 600. 17 mpaka 19 ilikuwa 600, sasa hivi itakuwa 700. 20 mpaka 21 kilomita ilikuwa 700, sasa hivi itakuwa 800. Kilomita 22 mpaka 24 800, sasa hivi itakuwa 900. Na kuanzia 25 mpaka 27 ilikuwa 900, sasa hivi itakuwa 1000. Kwa hiyo tutaendelea kwa utaratibu huo mpaka kilomita ya mwisho kabisa ni kilomita 60 mpaka 70. Huko ambako ndio bei kubwa kabisa itakayokuwa kutoka shilingi 2100, ambapo kilomita 60 mpaka 70 itakuwa shilingi 2300. Hii ndio peke yake ambayo imepanda kwa 200. Lakini zilizobakia zote chini ya hapo zimepanda kwa shilingi 100. Na kwa upande wa Pemba tunakwenda kwa utaratibu, tunaanza kwenye kilomita 0 mpaka kilomita 9 ambapo ilikuwa ni 500. Kama tunavyosema mazingira ya Pemba yako kidogo tofauti. Kwa hiyo kutoka 500 tunakwenda 600, kutoka 10 mpaka 12 600 mpaka 700. Lakini ukitoka 13 mpaka 17 hapa zitapanda nauli kwa shilingi 200. Kwa sababu ya Pemba, mazingira yake na wingi wa abiria. Maana kule abiria si mara nyingi kwa wanakuwa wengi, alafu na njia zake kama tunavyozifahamu. Lakini kilomita 18 mpaka 22 napo pataongezeka 200. Kilomita 23 mpaka 25 ongezeka 200. Kilomita 26 mpaka 30 200. Kwa hiyo tutakwenda kwa utaratibu huo mpaka kilomita 60 mpaka 75 ambayo ilikuwa ni 2800, kwa hiyo itakuwa ni 3000. Kwa hiyo kwa Pemba barabara zake zimeongezeka kwa utaratibu huo. Sorry. Ndugu waandishi wa habari, nauli za gari za abiria kwa maeneo yote ya Unguja na Pemba zitategemea masafa ya ruti kama mnavyoona nilivyokueleza. Sasa umbali wa eneo la vituo kama tulivyovieleza katika taarifa hii. Kwa wale wote wanaohitaji hati ya tangazo hili, kwa sababu hili limetolewa kabisa serikalini, piga chapa analo. Kwa hiyo kama mtahitaji kupata yale yote ambayo tumeyasema kwa mpiga chapa mkuu wa serikali, mnaweza mkapata taarifa hizo. Kwa hiyo tunachokiomba na ambacho tunakisisitiza ni utekelezaji wa taarifa hii kutekelezwa kuanzia tarehe mosi Julai 2019 na si vinginevyo.